Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bado tumepata nafasi ya kupiga story na Masha Love. Tuko naye hapa Masha mwenyewe. Masha, mambo vipi?
Poa, mzima tu.
Mzima? Ya dunia ni mengi ndugu yangu.
Ni mengi sana.
Mara leo hiki, kesho hiki.
Ukiyafuatilia atakuua.
Ehe. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nilikipenda bwana, niliona Gladi aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah.
Jamani, tumekaa tunamsubiria msanii yuko busy na issue za familia kabla ya kushuti. Ilikuwaje ile scenario? Tuanzie hapo kwanza kabla tujaenda kwenye mambo mengine.
Ah, kumbe jamani, ila kumbe hiyo video ameposti.
Ilikuwaje? Ameposti mtandaoni tena.
Hamna, si unajua kuna muda mwingine familia inachanganya kwa hiyo yani nimebwata sana.
Tena ulikuwa unabwata. Ehe.
Na mimi yani unajua nina temper. Ninawahi kupanic.
I know that.
Yani kitu tu kidogo mtu akinikwaza tu na panic. Kwa hiyo ni mambo yetu ya familia, siwezi kuongea hapa.
Okay. Ni kweli ilikuwa issue ya familia. I thought ilikuwa ni issue tu kuna mtu kakukwaza ndio maana ukawa una panic vile mbele za watu.
Na yeah. Yani ni mambo yetu ya familia, huwezi amini.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Hongera kwanza, umependeza by the way.
Asante sana, asante.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao wamefanya run up pale juu.
Nimepanda, nimetembea kimisi. Unajua mimi nilishashindaga, nilishashiriki 2020, 2000 na ngapi sijui. Hiyo hiyo watanielewa Tanzania, lakini nilishakuaga miss.
Ulishashiriki? Masha, hebu subiri kwanza. Jamani, hebu mtazameni Masha kuanzia juu mpaka chini. Alishawahi kushiriki umisi. Masha, kweli kweli Masha. Sasa ulishiriki misi nini wewe?
Miss Kokoliko.
Wanakuaga wafupi hao.
Au ni wafupi. Ah, wewe mimi nikivaa kiatu kirefu mbona naenda hewani. Sasa hivi tu ni unajua ukinenepa unaweza ukashuka ukawa mfupi kwa sababu ya unene.
Lakini hichi cha leo.
Ila sasa kama ukiwa mwembamba unaenda hewani.
Unaenda.
Yaani sasa hivi tu nimenenepa nimejiachia, lakini mimi ni misi mzuri sana tu na mtegemee kuniona kwenye hayo mashindano ya kimisi.
Okay. We. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho tayari umejipanga kuingia huko. Sasa wewe unaingia kwenye misi vibonge. Si wapo wale?
Miss Vibonge ndio pia ipo. Alafu pia hii itabidi tuongee na Lamata tukie na Miss Vibonge. Isiwe tu yani itakuwa ni uonevu wa mili ya watu. Wembamba tu wembamba, wanene vipi? Yani Lamata atuone, itabidi tuweke na wanene.
Lazima wanene waonekane. Sawa sawa. Mimi nikutoe huko, nataka tuingie kwenye industry zetu sasa huko, kwenye umbea wa maisha ya watu.
Ndio.
Kwanza tuanzie kwako. Kuna kipindi ilivumishwa na watu, umeachana na Moze, umeachana na Moze. End of the day ukaja ukaposti mtandaoni. Ilikuwaje hii scenario? Kwa nini watu walivumisha hiyo?
Mimi kwanza kabisa niwaambie kitu kimoja. Mimi nikiposti picha na mwanaume wangu siposti kwa ajili ya watu.
Na kuonyesha.
Yaani sisi hatuna huo muda.
Oh yeah.
Huo muda wa kukaa si location tupige tufanye nini? Hapana. Inapotokea inabidi tumeenda kwenye matukio au kuna tukio la muhimu tutapiga picha. Tunakuwa tuko busy, tuna mambo mengi sana. Unajua sisi ni mabalozi wa makampuni mengi sana, tunatangaza. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujiingiza kwenye vitu ambavyo vya kupiga picha muda wote, sijui tumetengeneza hiki tu. No. Kwa hiyo ina maana yeye mtu ambaye atavyojisikia kukaa kuongea kwamba oh wao wameachana, ni yeye anakuwa hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunamwachia.
Hii ni kwa sababu ulikuwa hujaposti muda mrefu eh?
Yeah, tukuposti muda mrefu. Yaani si kuachana ni hilo ni alipo.
Lakini kuna ile kuunfollow pia haukuwepo.
Yaani sisi hatujawahi kuforiana. Hamna mtu toka tunaanza mahusiano toka zero.
Hajawahi kumbe.
Moze hajawahi kunifollow mimi, mimi sijawahi nani, sijawahi kumfollow Moze.
Hujawahi. Mimi nimeshangaa siku moja mimi niliingia kwenye account bwana.
Hatuvimbiani.
Nikasema mbona kama kuna namna hawa wameunfolliana yani au penzi ndo limeishia kando yani hapo.
Yaani
Tunampigia baby. Shemeji la dunia.
baby,
Eh,
mbona mimi nimeambiwa eti wewe umeni unfollow na mimi nimekuunfollow? Kwa sisi tushawahi kufollowiana jamani.
wafanye kazi zao walokuambia.
Umeshasikia mnaomba mfanye kazi zenu.
Tufanye kazi zetu. Moze, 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 Moze uko live hapa. Subiri tuone kwanza kabla hatujajua kamsave nani.
Nimemsave Kiarabu, huyu ni mume wangu.
Kamsave Kiarabu. Hebu nione. Kaandikwa hapana, sio mume wangu Masha.
Ni Moze huyu hapa jamani. Mnataka kunisingizia vitu au?
Umeisave.
Sasa ni Kiarabu.
Sawa, nimeiona.
Mimi nimesoma chuo.
Tukiachana na hapo. Moze, uko live hapa ndugu yangu. Tunene jambo kidogo. Kidogo tu tuzungumze na wewe. Kuna zile skendo ulizisikiaga zile za kusema wewe na Masha mmeachana?
Mimi kuzisikia
Ulizisikia?
sijawahi.
Hujawahi? Watu walizungumza mtandaoni huko bwana.
Eh, mimi sikuzisikia ndo unaniambia.
Watu walizungumza maneno mengi, oh wameachana, hawapendani, sijui nini. Maneno yalikuwa mengi ujue. Oh wameunfolliana mtandaoni. Yaani mnavyoona sasa hivi kila mtu anakaa kwake, sio kama mwanzo, yani vile wanavyokaa nyumba moja, mpaka watu tukashangaa ujue.
Ah, basi habari ni si za kweli kama umetaka kujua ukweli.
Baby nakupenda sana.
Eh, habari
Nakupenda baby.
penda.
Jamani, penzi bado lipo na ameseviwa Kiarabu. Ile sijaisoma vizuri ila sio mume wangu.
Yaani ni hivi, kama kuna mtu yoyote anategemea mimi nitaachana na huyu bwana, nitaachana na Mozi, atasubiri sana.
Akaya tu.
Yaani akae atulie tu afanye kazi, kwa sababu sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya na mwanaume wangu. Kumfollow mtu sio ndo kumpenda na kumunfollow mtu sio ndo mnapendana.
Na kupostiana pia.
Mapenzi ni yako serious tu hivyo.
Sawa sawa. Na tunategemea ndoa.
Tumemaliza kama ilikuwa ni hiyo.
Tunategemea ndoa.
Ndoa wategemee. Ilikuwa tulitakiwa kuoana tarehe 3 ya mwezi wa kwanza.
Ya Kiislamu ya Kikristo.
Mungu mwenyewe atavyopanga.
Oh yeah.
Lakini sasa ikawa kuna nani tu mambo mengi ya hivyo yani. Kwa hiyo muda ukifika tutaoana bado.
Mtandaoni. Sawa. Nataka nikuulize swali la kizushi. Kuna watu, sio watu bwana, tusizunguke. Umemsikia ndugu yako, unaifanya naye kipindi kimoja, namzungumzia CARRYMASTORY.
Nani?
Alisema Diamond kaoa mke wa pili. Kerry live alizungumza hiyo
Alileta labda tuseme kuna ushahidi ambao nani ameuleta?
evidence. Mimi nikasema labda kwa sababu unafanya naye kipindi unajua
Subiri, mmeona ana vyeti vya ndoa va Diamond kuoa mke wa pili?
vya Diamond kuoa mke wa pili. Hapo sasa.
Sasa Diamond hajawahi kuoa, yule ni mfanyakazi wake, wanafanya kazi na yule Zuhura ni mkewe, wala hana hatarajii kuingia mtu wala kutoka mtu. Ehe.
Unaambiwa aliongea mengi, alioa mwezi wa Ramadhani, nikasema nyie huyu dada.
Hapana, yani Kali unajua mumzoee. Kali unajua kama rokore. Anapojisikia kuongea kitu anaongea. Huwezi kumkataza mtu kuongea. Lakini kwamba kuhusu bosi wangu mimi au shemeji yangu Shamchem hajaoa mke wa pili.
Na wala
Na wala hajaongeza. Na sisi kawaida yetu wa Zanzibari hatoki mtu haingii mtu.
kabisa.
Na Zanzibari hatoki fara. Na mnamsikia Zuhura kila siku anaambia kama wimbo wa taifa nimechoka kusema.
Ndio. Subiri kwanza kabla hujaondoka tumalize na hili. Tunamwambiaje Kerry kwa hili alilolizusha?
Keli acha kuyazua, nimeshakwambia acha kuyazua.
Maana kalizusha.
Keli unalishwa sana matango pori.
Lakini lisemwalo lipo.
Kwa nini? Hapana, hamna kitu kama hiko.
Kama alipo linakuja.
Hakuna kitu kama hiko. Diamond mke wake mmoja anajulikana. Basi.
Watu wakasema mpaka alizaa naye.
Waache kupigisha shoti kugombanisha watu. Aje ni anafanya zake kazi, hana shida na mtu, dada wa watu, na Zuhura yuko huko hana shida na mtu.
Watu wakasema kwa nini aoe wafanyakazi wake tu, kwani hajaona wanawake huku nje? Nikasema binadamu
Hayo siyajui.
kidogo tu.
Kidogo ya nini? Ni mimi nimeshakwambia tayari kila kitu.
Wanasema kwa nini?
Kwamba hivyo vitu havipo ni vya uongo. Wewe una vifosi, ulimshikia paja, ulimshikia cheti, ulienda kusaini, ulienda kufanya nani ishtiza yoyote.
Mimi nimesikia ni ya watu, ya watu, ya watu, ya watu.
Hayo mambo hata hamna, yule kayazua tu anapenda. Unajua mtu Keli ni mtu wa tashtiti. Kwa hiyo kwamba unajua kawaida ya tashtiti tunaongea sana. Kwa hiyo anapojisikia kuongea kama kaamua kuyazua ni ameyazua ameyatengeneza. Hakuna kitu kama hicho. Na kingine pia Watanzania muache kugombanisha watu wakiwa kwenye mahusiano yao. Muache kugombanisha watu ambao wako wanapendana. Mbona mnafanya eka eka zinakuwa nyingi? Ishtizai mimi siwezi jamani.
Hizo ni eka eka wanazifanya.
Hizo ni eka eka.
Sawa sawa.
Drama tu zinakuwa nyingi. Kwa nini unakuwa wagombanishi?
Sawa sawa.
Wasofua chupi zao.